Tunajifunza nini mtu kama huyu? Kwa hiyo ilikuwa ni kuikosea heshima Simba Sports Club. Ilikuwa ni kutuonea Simba Sports Club. Sasa hii leo tumekwenda kuwajibu kwa vitendo wale watu wote kwamba jifunze, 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 jifunze. Mnyama Sports Club amequalify kwenda robo finali tukiwa na alama 9. Huyo mwalimu wetu ambaye waitaka tujifunze kwake hana uwezo wa kufikisha alama 9, amekomea alama 8. Simba Sports Club ana qualify kwenda robo finali akiwa amefungwa mabao mawili tu. Simba Sports Club. Simba Sports Club anakwenda robo finali akiwa tukiwa tumefunga jumla ya mabao 9 kwenye Champions League hii. Sisi tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kwa nani? Simba tunajifunza kwa sisi wenyewe. Na hii leo tumeziba midomo ya wale mtu anapiga simu. Unajua watu wana mashaka pengine nimezimia. Daudi. Niko salama, sijazimia. Niko salama kaka. Niko freshi na unguruma na waandishi wa habari. Mimi na robo finali 4.
Kaka utaondoka.
Sasa ingekuwa kila robo finali ninaozimia, si ningekuwa nishakufa.
Wewe ndo Mr. Mwakalobo mwenyewe.
Mimi ndo master mwenyewe wa hii michuano. Sasa wewe kila mechi wa kupepe.
Kwa wanaozimia ni wageni.
Ingekuwa nishakufa.
Kama na gedegede siache hivi vitu.
Wewe ushakufa.
Mpira kama uwezo unakaa pembeni.
Sio familia hii.
Unahitaji watu sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mnyama amekwenda robo finali. Na mimi niliwaambia wana Simba, hatuwezi kuishia hatua ya makundi. Simba anapotaka kwenda robo finali, hakuna timu ya kutuzuia Afrika hii. Na nyinyi wenyewe mmeona hii leo, na pasina shaka mashabiki wote wa Simba ambao wamekuja hapa
Sema Ahmed.
Kama kawaida.
wameenjoy football, wameenjoy mnyama kwenda robo finali.
Jobe vipi?
Na katika mechi ya leo ukiambiwa nani mchezaji bora, unaweza ukapagawa kwenye kutaja nani mchezaji bora, kwa sababu kuna wakati unaweza kusema Shabalala, kwa sababu Shabalala kafanya balaa kubwa sana.
Kiukweli. Kabisa.
Kuna muda alikuwa anachopa anageuka nazo namna hii, amepiga watu vikoi vya hatari. Kwa hiyo wakati unasema Shabalala unakuja kukumbuka kuna Shomari Pacome, Baba Esther
Yeah.
Kapambana sana.
amefanya balaa kubwa sana, kuja anapanda anashuka anaachia mali. Ukasema basi anyway sio Shomari, acha nimpe Shemalon ukuta wa Yeriko. Akili yako inatingishika, unasema no, acha nimpe mgeni rasmi beki la Afro. Lakini bana hapana, Ngoma akafanya balaa kweli kweli leo. Alikuwa anasambaza umeme kama bwawa la Mwalimu Nyerere. Unachanganyikiwa nani awe mchezaji bora baadaye. Anasema anyway basi hata Babakar Sarr. Lakini Babakar Sarr aliumia baadaye. Akaingia Muzamil. Muzamil ndiye akafanya balaa. Kuna muda alitoa pasi moja kwa Chama namna hii, pasi ya hatari kweli kweli. Unavurugwa. Basi acha awe Chama Mwamba Lusaka mchezaji bora. Na yenyewe unachanganyikiwa.
Wewe
Unakumbuka kuna Saido Ntibazonkiza amefunga, ametoa assist. Yani unachanganyikiwa tena zaidi unapokumbuka kuna Pa Omar Jobe amefanya kazi ya hatari leo. Ni kama mtu kimbamba lakini kama watingisha vibaya mno wachezaji wa Jwaneng mpaka akawa hawaelewi. Alafu baadaye anyway basi wacha nimpe mtoto wa maajabu Chasambi Lada, mtoto mdogo kufunga goli kwenye michuano ya Champions League.
kabisa. Ana kasi.
Utampa dada.
Ana miaka 14 amefunga bao.
Wewe
Dadake hajamaliza hata la saba. Bwana mdogo, mtoto mdogo kufunga kwenye michuano, asome akata na hela. Mtoto mdogo amefunga goli kwenye michuano ya Champions League. Basi wacha nimpe yeye. Yani unachanganyikiwa nani awe mchezaji bora. Lakini finally unakuja kuconclude ya kwamba wachezaji wa Simba wote leo wamecheza vizuri kweli kweli. Wote hii leo ni wachezaji bora ndani ya Simba. Na hii ndo Simba tunaoitaka. Na hii ndo Simba tunaoijua.
kabisa.
Na hii ndo Simba ya kutupeleka nusu finali mwaka huu.
Na fainali kwa
Swali jingine.
Bwana, kiwango cha Clatous Chota Chama, nataka utupe hapa tathmini yako namna ambavyo Triple C Mwamba Lusaka kwenye kingo za ukuta wake yalizungumza maneno mengi sana wiki iliyopita hapa.
ujumla.
Sasa weka mambo sawa.
Unajua kwanza wanamchosha Chama wa watu. Msimu uliopita walimfananisha Chama na mchezaji wao mmoja hivi, si ndio?
Wanaruhusu, si mnafahamu eh?
Ah, wale nyuma mwiko.
Ikawa si Chama na una ni bora Chama. Sasa hawajapata majibu wao wenyewe, hawajapata majibu. Simu ni nyingi bwana, simu ni nyingi kweli kweli, watu wana mashaka, nimekufa.
Watu wanajua umezimia.
Kipara kutoka South Africa hiyo.
Huyu kipara sasa. Okay.
Mambo vipi kaka?
Na huyu ndugu zake karibu kabisa na Makirikiri.
Eh?
Sijakaua, yuko
Ah, mwanangu Tolunyas, network ina changamoto. Kwa ufupi ni kwamba sijazimia.
Wewe unapata taarifa?
Watu wana mashaka.
Kwa msimu uliopita walimfananisha na Aziz Ki.
Mwanzoni msimu uliopita wakamfananisha Chama.
Usimtaje.
Sasa hawajatupa majibu nani mshindi kati ya Chama na mchezaji wao wa msimu uliopita.
Wambadilisha mshindani.
Msimu huu wamembadilishia mshindani. Sijui umeelewa. Sasa wanatuchanganya na wanamchosha Chama watu, watupe mpinzani mmoja, watu ehe, alafu msimu ukisha wao ndo watupe majibu bana Chama na huyu nani mshindi, ili msimu mwingine unapoanza watupe, wampe Chama mpinzani mwingine.
Maliza. Okay.
Sasa wanadabu tu, wanadabu tu.
Wanapiga mara.
Yani msimu huu huyu, msimu huyu. Kwa ufupi ni kwamba usifananishe Chama na vitu vya ajabu. Usifananishe Chama na wapaka karikiti. Usifananishe Chama na watu wasiokuwa na ubora wa Chama.
Sema.
Chama anabaki kuwa Chama. Chama anabaki kuwa Chama. Chama anabaki kuwa Chama. Chama hana wa kufanana naye. Chama hana wa kulingana naye. Chama hana hata wa kusogelea ubora wake kwa asilimia.
Sema. Sema.
Chama ni mchezaji wa kipekee mno.
Sema wewe Ahmed Ally, sema wewe.
Chama itaichukua Tanzania miaka 40 kuja kumpata mchezaji mwingine mithili ya Chama. Kwa hiyo Chama wasifananishe na watu wao. Watu wao kama wanataka kuwasifia wao, msikia kutoboa macho dada.
Sema wewe. Sema wewe Ahmed Ally, sema wewe.
Eh? Miaka 40 kuja kumpata mtu anayefanana na Chama. Ndugu zangu, Chama ni mchezaji wa hatari sana, na leo angefunga goli bora la michuano. Kuna muda mmoja alichukua mali hapa katikati huku upande wetu, akampiga mtobo, wakaja wawili akawatambuka, akaja kipa akapiga akagonga post, yani haya ilikuwa goli la mashindano. Ndugu zangu, mama wangu mzazi, ilikuwa goli la mashindano lile.
Goli la mashindano ile. Ahmed Ally, Mpenja alikuwa anatangaza mechi ya leo. Baada ya Chama kufunga lile goli lake akauliza swali. Akauliza wana Simba, bwana, sanamu ya Chama ijengwe wapi? Dar es Salaam ama nje ya mkoa wa Dar es Salaam? Swali nakuleta kwako, sanamu ya Chama ijengwe wapi?
Sasa hapo uwanja Arusha wakajenga.
Kila mkoa una mkoa huu wa Tanzania una alama yake. Unaweza kukuta roundabout. Kwa mfano Isamvu ukienda Morogoro roundabout pale kuna yani ile roundabout ya kwenda mjini, ya kwenda Dodoma na kwenda Iringa, pale kwenye roundabout pale unaweka sanamu la Chama. Ukienda Morogoro, ukienda Dodoma kuna town pale. Sasa pale kwa kuwa kuna Nyerere Square ile tunaliacha la baba wa taifa, lakini kuna roundabout fulani hivi katikati hapa, ile njia ya kwenda Singida. Foi asante baba, unaweka pale mnara wa Chama sijui umenielewa eh?
Kabisa.
Nakuelewa. Kila mkoa utaweka sanamu sehemu yake.
Kwenye kila mkoa ukienda Mbeya, wakati unaingia Ileje, fahamu Ileje wewe? Ileje ni Mbeya?
Ile ni Mbeya ile.
Unaona kibao pale imeandikwa unaingia Mbeya. Pale unaweka karibu Mbeya, unaweka pale sanamu la Chama. Chama ni mchezaji wa kuigwa.
Dar es Salaam tunaweka wapi?
Dar es Salaam.
Pale posta.
Mbezi, Mbezi bado watu waliona. Yaani inabidi ikae sehemu square.
Kigamboni huko wakiwa wanaenda.
Hapa hapa Lupaso.
Kigamboni wakiwa wanaenda wanaliona darajani pale.
Pale uwanjani kwa mazoezi.
Au
Darajani wakiwa wanaenda kwa wanaliona.
Naweke darajani pale. Wakiwa wanaenda kwao wanaliona. Daraja la Mwalimu Nyerere pale.
Sadaka. Hapo
Kigamboni. Hilo ukienda kwa
Wao wanamuona.
wanaliona.
Wanaona yule hatari sana.
Yule.
Chague kufananisha naye wakimuona pale.
Yule anafanana hapa. Chama hatari. Na Chama atawatia stress mno kuendelea. Wamwache acheze boli Chama. Na hapa Chama ndo anaondoka ondoka hivyo. Chama huyu ndo anaondoka ondoka. Nenda kaulize AS Vita Club. Nenda kaulize Nkana. Wanamjua Chama ni nani.
Na Chama kweli anawatesa, maana kipindi cha usajili wanamsajili, alafu kipindi cha mechi wanamfananisha na wachezaji wao.
Na watahangaika sana.
Watahangaika sana.
Hawatakaa wampate Chama.
Semaji tayari sasa.
Chama ameumbwa kuchezea Simba. Chama ni fundi boli. Sasa mchezaji fundi anakwenda timu ya wavunja kuni. Chama anatakiwa acheze na mafundi wenzie pale. Akigeuka hivi anakutana Ngoma, hivi kuna Musa Yasin, hapa kuna Shabalala, huko anachukua pasi ya Kibu. Chama anataka kucheza na mafundi wenzie, ndio utaenjoy ubora wa Chama. Chama akacheze na watu sijui nani siku nyingine tafadhali.
Tayari mmekwisha kuingia kwenye hatua ya robo finali. Tunajua hayakuwa malengo yenu kwa sababu ni nafasi ambayo mmeingia kwenye miaka 4 5 mtawalia.
Kwanza ni malengo yetu kufika robo finali. Cha kwanza lazima ufike kwenye hatua yako uliyozoea, na baada hapo uende ukatengeneze safari nyingine. Na huwezi kufika nusu finali kama haujafika robo finali. Lakini lazima uwe na mwendelezo chanya. Haiwezekani leo robo finali, kesho umeishia makundi, kesho kuta haujaqualify. Afrika hii ni timu 5 pekee ndizo ambazo zimewahi kufuzu kwenda robo finali mara 4 mtawalia. Amewahi kufanya hivyo Al Ahly, amewahi kufanya hivyo TP Mazembe, amewahi kufanya hivyo Mamelodi Sundowns pamoja na Wydad Casablanca. Bahati mbaya sana Wydad Casablanca mwaka huu hajaqualify kwenda robo finali kwa sababu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mwendo ameumaliza.
Kwa sababu ya Simba.
Mwendo kamaliza Simba Sports Club.
Allah, anisemaje wewe?
Kwa hiyo kwa hiyo ni timu hizo 5.